Herufi za kuapa sasa. Kwa nini anazileta herufi za kuapa? Kwa sababu nazo zinasababisha kisra. Na hapa tulikuwa tunazungumzia huruful jarri zinazosababisha nini? Kisra. Na hizi za kuapa nazo zinasababisha kisra, lakini zimekuwa na matumizi maalum tu ya kuapia. Kwa hivyo anazifundisha kwa sababu zina matumizi maalum ya kulia kiapo, lakini nazo zinasababisha kisra. Zilikuwa ziwemo katika orodha tu ya kusababisha kisra kama zilizotangulia zile, lakini kwa sababu zina matumizi maalum kwenye kiapo imebidi azifanyie kitengo chake peke yake. Ndio akasema huruful alqasam, herufi za kuapa. Thumma, kisha tajurul isma, hulitia kisra jina baul qasami, be ya kuapa, wawauhu, na wau yake ya kuapa, watau aidhan, na te vile vile. Fa'lami, basi jua jambo hili. Ndio maana kile kiapo cha kimahakama huku tutasema wallahi billahi tallahi, wallahi billahi tallahi, tunaapa kwa herufi zote tatu, wallahi billahi tallahi. Lakini ukiapa kimoja tu, wallahi billahi tallahi, vyote ni viapo kila kimoja, lakini vile vitatu tunavichanganya, wallahi billahi tallahi. Na sijui ile nyie zamani wazee mlitufundisha wallahi lazim kunguru mwenda wazimu kala wali kwa ndimu, mlitoa wapi nyie ile? Sijui kama vijana wanakumbuka zamani kwa tia wallahi lazim kunguru mwenda wazimu kala wali kwa ndimu, imetoka wapi wali kwa ndimu kala kunguru? Unajua wewe shekhe, albahari wal mtu wal maji chumvi, huyo hajui, kashasema wallahi billahi tallahi ndio kiapo. Kwa hivyo waul qasami, baul qasami na taul qasami, vyote hivi vinaapia na vinasababisha mbele kuwe na nini? Na kisra. Muislamu katika dini hatakiwi aape isipokuwa kwa jina la Mwenyezi Mungu au kwa sifa ya Mwenyezi Mungu basi. Usiapie kitu kingine chochote. Utasema wallahi au wa rabbil kaabati wa khaliqi samawati wal ardi, unaweza ukasema na hapa kwa muumba mbingu na nchi sawa, na hapa kwa Mola wal Kaaba sawa. Lazima umtaje Allah au sifa ya Allah au kazi aliyoifanya yeye peke yake. Kile kiapo cha kishenzi na kuwa pia na mamangu, dini ya Kiislamu haitaki. Na kupia na mamangu, hafu na ramba na mchanga. Hafu hii hapa sijui imetoka wapi na wewe, watu waambie watu wazima. Sheikh Saidi hii kwa hapa hivi, umetoa wapi watu? Kwamba nikakatwa shingo nife. Au wengine hivi tu. Na hichi kidole lazima hichi kina. Mi bado hapa natafiti katika utamaduni, kimehusika vipi kidole hichi na hapa na kukitikisa nini hii na ulimi. Ala. Sawa mzee. Lakini hayo yako kwenye dini au kwenye utamaduni? Haya bwana, tunapata taaluma si haba, alhamdulillah tutajifunza Shashada. Mbona katika kugombana pia kinakaa hivi hivi? Wewe sasa hiyo kinashuhudia ugomvi? Inawezekana. Ngoja, Waarabu wanakihitaji kidole hichi. Kiarabu acha dini. Sababa maana yake nini? Mgomvi anayetukana. Hichi kinaitwa nini? Khinsar, binsar, wusta, sababa, ibham. Kwa wale watu wa Malawi na wale watu wa Tunduru, hiki kinaitwa nkomba pala. Nkomba pala. Nkomba pala manake kifuta mchuzi. Akishakula mtu anafanya hivi. Alikuja mtu mmoja kutoka Malawi akafika pale Kisiwandui akaliona sanamu la bwana mkubwa aliweka hivi akasema nkomba pala. Wake hivi inaitwa nkomba pala hichi. Haya, turudi, ndio mambo hayo. Thumma tajuru isma, kisha hulitia kisra jina baul qasami, be ya kuapa, wa wauhu, na wau yake, wa ta'u, na te aidan vile vile, fa'alami, jua wallahi billahi ta lakin takhussu taa, lakini utaihusisha te bismillah kwa jina la Mwenyezi Mungu. Itazameni hii neno taa, hamza kaitia fatha kaitia dhamma kwenu fatha, lakin takhussu taa, hakuna mwingine alioandikiwa lakin takhussu ta'u, hamna kwenye vitabu vyenu.
Ingawa inaweza ikasomeka hivyo, lakini akisema lakin takhusu taa, lakini utaihusisha wete bismillah na jina la nani? La Mwenyezi Mungu. Yani siku zote te mbele yake lije jina la Allah. Hizi wau na be inaweza kuja sifa ya Mwenyezi Mungu, sema wa rabbil ka'bati wa khaliqis samai bi rabbil ka'bati bi khaliqis samai, lakini usemi katika fasaha tarabbil ka'bati ta khaliqis samai. Ikija ta lije jina la Allah mbele. Tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Tallahi tafta'u tadhkuru Yusufa hatta takuna haradhan au takuna minal halikin. Ta ikija mbele lije Allah. Wau na be unaweza ukachukua sifa ya Mwenyezi Mungu yoyote ukaiweka pale mbele ya be au mbele ya wau, lakini ta lazima ulete Allah. Lakini takhusu taa bismillah, lakini utaihusisha te kwa jina la Allah tu, huwezi kutumia jina jingine lolote. Idha taajabta bila ishtibahi, utakaposhangaa bila utata wote. Haya maneno kayajaza tu kwa kujaliza ule uzani wake na beti yake ya ushairi. Ana nafikiri kila akifikiri kaona hana maneno ya kuweka hapa, akasema idha taajabta bila ishtibahi, utakaposhangaa bila utata wote. Kwani kwenye kuapa lazima uwe umeshangaa? Washereheshaji wengi ukenda kwenye sherehe watasema maneno haya kayajaza kwa sababu ya ushairi, na yale ndio tukwambieni kwamba wakati mwingine mshairi analazimika kujaza maneno ambayo hata hayakusudii, kwa sababu hana kila kitafuta cha kuweka kimemshinda. Tumefahamiana? Akasema idha taajabta, utakaposhangaa bila ishtibahi, pasina kuingia utata. Ishtibahi ni utata, lakini haya maneno hayana ulazima wote katika ushairi, kalazimika kuyajaza ili kujaza mizani yake. Kama mtu mlafi tu akikosa chakula anaweza kwenda kutafuta hata maganda akatafuna, sio anataka jaze tumbo. Uzani huo. Babul idhafati, mlango wa idhafa, ambako kote huku nako kuna habari za kusababisha kisra. Angeweza huu mlango wa idhafa nao kuutia kule kule kwenye huruful jarri, lakini kwa sababu una mambo yake maalum akaona ueleze peke yake, kama alivyoeleza huruful qasami peke yake, kwa sababu una mambo maalum na idhafa nao una mambo maalum, kwa hivyo kaeleza peke yake, ingawa wote huu unasababisha kisra kwenye majina. Umefahamu eh? Ni taaluma kubwa sana. Babul idhafa, mlango wa kutegemeza. Idhafa ni kutegemeza, kwamba neno linalitegemea neno jingine katika kukamilisha maana. Nyumba ya Saidi, gari la Salum, hiyo ndio idhafa. Katika lugha ya Kiswahili kuna kanuni za ajabu kweli katika idhafa. Jino langu, jicho langu, pua yangu, nywele, kidevu, shavu, unaona kazi, mkono, tumbo, mgongo, kiuno, unaona kazi, mara changu, mara langu, mara wangu, mara vyangu. Ndio sasa yule mzee wa Kishiri asema gari yangu, nyumba yangu, mtoto yangu, shamba yangu, mkate yangu, besa yangu. Asema mimi siwezi, shangu, yangu, langu, vyangu, hawezi. Anachukua ya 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 ya, mtoto ya Said, nyumba ya Said, mke ya Said, mali ya Said, besa ya Said, mfuko ya Said, suruali ya Said, saruni ya Said, kila kitu ya ya ya, kwa sababu hizi ya vya cha wa zinaobabaisha kweli. Na hata sisi tukiulizwa kanuni gani iliyokuongoza hapa, useme cha ndoo yangu, debe langu, mchanga wangu, chumvi yangu, mkate wangu, chai yangu, katlesi yangu, bajia yangu, keki yangu, slesi yangu, utakwenda ya ya unga. Haya, kwa nini hapo kaingia wa hapa wa hapa? Ukiulizwa mwenyewe hujibu. Nasema tulivyosikia wazee wakisema, no?